Ngoja. Ah, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja.
Ni kweli walimzika, lakini mzikaji hakumzika na nguo, na sijui ni kwa nini alifanya hivyo. Hizo nguo nimeziokota kule makaburini wanakozikwa wanaokufa kwenye uwanja wa mapambano, na hapo ndipo niliamini kuwa kweli mgeni alikufa baada ya kupigwa.
Haya sawa, ngoja mimi niondoke zangu, maana nilihisi yuko hai baada ya kuona hizi nguo zake.
Ah, ngoja.
Ah, ngoja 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 ngoja.
Ndiyo.
Naam chifu.
Hakika umefurahisha sana moyo wangu. Safi sana.
Mangala na mwenzako Ngomera, naomba niwaulize swali. Hivi yule mwanamke mliyemleta ndiye mke wa Makaniki au tunachezeana akili? Mnapingana na amri yangu pamoja na amri ya chief, si ndio?
Tunaomba tusemee sana mkuu. Baada ya kwenda kumkamata mke wa Makaniki hatukufanikiwa kumpata, ndipo tukamwona huyu mwanamke tuliyemleta, na kwa kuwa kiu ya chifu ni kumpata mwanamke mwenye mimba, basi tukaona ni sawa.
Mkaona ni vizuri, si ndio?
Ndiyo mkuu, tuliona ni sawa. Pia tulihofia kurudi bila kumleta huyu mwanamke mwenye ujauzito, na naamini leo chifu wetu ni huu mtu, ni huu mtu, ni huu mtu, ni huu mtu.
Kaa kimya mpumbavu wewe. Unaongea utumbo gani eh? Poteni mbele ya macho yangu.
Ndiho. Ina maana chifu amewatuma kwamba mje kumchukua mke wangu ili akalale naye?
Ndiyo mkuu. Alichokisema ni kwamba leo anajisikia kulala na mwanamke mwenye ujauzito.
Ni kweli. Baada ya chifu kusema kuwa anahitaji kushiriki tendo na mwanamke mwenye mimba, ndio akasema himaya yote hii mwanamke mwenye mimba ni mmoja tu, naye ni mke wako.
Kumbe ndio ni mpumbavu kiasi hiki. Ina maana amezamilia kabisa kutaka kuwa adui yangu, si ndio? Basi sawa. Asanteni kwa taarifa yenu. Ila kama chifu kiu yake ni kupata mwanamke mwenye mimba, msijali. Zakayo mtu mfupi.
Kweli huo ndio mtihani mkubwa sana. Na sijui tutafanyaje ili kuweza kumficha huyu mgeni asionekane kwa mtu yeyote kama bado yupo hai. Au tunaweza kutafuta njia yoyote ya kumtorosha.
Kiukweli hiyo ndio changamoto inayonipa hofu kubwa sana moyoni mwangu. Nina hakika chifu akigundua hili sitakuwa salama kabisa. Na mbaya zaidi, mgeni mwenyewe hawezi hata kujielezea zaidi ya kusema neno ngoja ngoja. Kiukweli nashinda kuelewa nifanye nini. Ni bora angekuwa anaweza kujielezea, ningejua ni jinsi gani ya kumtorosha hapa.
Sawa, mimi ngoja niende.
Ah, ngoja. Ah, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja.
Nyaso, inabidi umtafutie huyu mgeni mavazi ambayo yanafanana na wanahimaya wenzetu, ili hata kama mtu akimwona isiwe rahisi kumgundua kama bado yuko hai.
Ni muda mrefu sana sijakuona Zezo mjukuu wa Mzee Marando. Isipokuwa ni siku ile tulipokuona kwenye msiba wa Malkia wetu. Lakini pia naona umekuwa mkubwa sana. Na imani utakuwa mrithi mzuri wa kiti cha babu yako. Ehe, vipi? Mbona umehitaji kuonana na mimi mapema kiasi hiki na haraka hivi? Kuna nini? Na kwa nini uwe wewe na asiwe babu yako?
Nisamehe sana kwa kuita bila mwaliko. Babu yangu Mzee Marando hayuko sawa kiafya. Mimi kama mrithi wake na mwakilishi wake, samahani mtabiri, naomba nikuulize swali. Wewe kama mtabiri wa himaya ya Nzongomera, unafahamu nini kuhusu juu ya kifo cha malkia wetu?
Zezo, mbona umekuja na swali gumu kiasi hiki? Kiukweli nilijaribu kutabiri juu ya kifo cha malkia wetu, lakini sijui hata ni kwa nini. Nilijaribu kuiulizia mizimu, lakini haitaki kunipa jibu. Inawezekana huyu malkia alikuwa sio mtu mzuri Kwa chifu na watu wote wa himaya ya Zongomela. Ndiyo maana mizimu imekasirika na haitaki kutoa majibu.
Mtabiri, sidhani kama malkia wetu alikuwa msaliti wala mtu mbaya. Siamini katika hilo. Nikombe kitu. Nenda katumie mizimu ya utabiri ya himaya ya Zongomela itambue ukweli juu ya kifo cha malkia wetu.
Samahani chifu wetu mwaminifu, tupo hapa kuomba ruhusa ili turudi nyumbani, maana nadhani hatutakuwa na kazi tena kwa kuwa malkia wetu hatupo naye.
Ndiyo chifu, tunaomba ridhaa yako ili tuweze kuelekea nyumbani.
Najua mnajisikia vibaya sana, vijakazi wema malkia wangu ambaye hatupo naye tena duniani, lakini ni mapema sana kuondoka, kwani ninyi kwa sasa ndio faraja yangu, na kama mtaondoka mtaniacha katika maumivu makubwa sana. Naomba mvumilie mpaka pale nitakapoweza kuchagua malkia mwingine ili muweze kuendelea kuwa naye, maana najua siwezi kupata vijakazi waaminifu kama nyie. Naomba mrudi ndani.
Pole sana mzee Malando, kwa kweli inaonyesha hali yako sio nzuri sana, lakini usijali mzee Malando, na imani hali yako itakuwa sawa tu. Kwa hiyo dawa unayoitumia hakika utapona.
Wabeja sana baba, nanghana ihali yane iti yawiza, nalukulomba bamakaniki kwasababu ihali yane iti yawiza, iyambīlīje nūzezu kūgūmana īlitatizo īlo lyamūlagile malkia wise wa Zongomela.
Nienda kuonana na mtabiri wa himaya hii. Kwa bahati nzuri tu nikaonana naye. Na ndipo nikamuuliza swali, anafahamu nini juu ya kifo cha Malkia?
Alikujibu nini?
Alionekana afahamu kitu chochote kile kuhusu kifo cha Malkia. Na huku akisema amejaribu kuuliza mizimu ya Nzongomela, lakini mizimu ilikataa kumpa majibu. Na ndipo nikamsisitiza atumie njia zake zote zile alizozifahamu yeye mwenyewe binafsi, aiulize mizimu nini chanzo cha kifo cha Malkia. Na endapo akishindwa kufanya hivyo, basi atakuwa hafai kuwa mtabiri wa himaya hii.
Vizuri sana Zezu, ni jambo jema, umechukua hatua nzuri.
Lakini hatuna cha kufanya. Ngoja tuone.
Nyaso! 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 Kumbe mawazo yangu hayakuwa yanadanganya. Kumbe uko hai, mzee wa ngoja, ngoja. Nimefurahi sana. Aha. Hebu niambie, jina lako unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Ah, ngoja. Ah, ngoja, ngoja. Ngoja, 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 ngoja.
Aha. Kumbe muda wote huo mmemficha mzee wa angoja, ngoja umo ndani. Hamtaki kusema. Sasa ngoja.
Ameenda wapi huyo? Ameenda wapi?
Nani tena?
Nimemkuta wewe akiwa na mgeni hapa nje. Na sijui amefahamu vipi kama ipo hapa.
Unasemaje?